Kukiona.
Na mimi nataka twende huko kwenye siasa za nje ya uwanja, zimekuwa nyingi, kila mmoja ana hisia zake kwa vile anavyoweza kutazama, kwa kauli zinazotolewa, kwa namna ambavyo hali ya mchezo inavyokuwa. Tumeona wazee wakikaa kuzungumza. Walikuja wazee wa Simba mara baada ya dabi kumalizika, wakaonekana wazee hawa kidogo kama hivyo walivyoweza kutafsiri, lakini wao pia wametoka, shutuma zimekwenda moja kwa moja kwa wale waliokusudia, wakiwemo wachambuzi kina Jemedari Saidi wametajwa hapo. Kuna namna ambayo hairidhishi kwa timu ambazo wanakwenda kukabiliana nazo. Watu wameenda mbali kuona kwamba kocha aliyotoka Sidi Ramovic kusema timu haina ushindani alikuwa anamaanisha, ina maana tafsiri yake wameanza kuipata hivi sasa.
Sisi tulisema muda mrefu na tukirudi kwa kocha nitarudi na kwa wazee. Tulisema muda mrefu. Ramovic alitakiwa kutuuliza sisi kabla hajasema maneno yale. Unakumbuka nilifanya kipindi ili tumwambie kwamba unanunuliwa mechi, ndio maana umeshindwa kucheza kimataifa, uliamini kiwango chako, unachofundisha ndio kinafanya hivyo. Lakini nikwambie Jafeti, TFF ikishindwa kudhibiti hawa wazee, yani tusiendelee kuwaheshimu wakati wananajisi mpira. Tuheshimu kama baba zetu nje na mpira tuwaamkie. Lakini wakija katika mpira na wanazungumza maneno ya ovyo katika mpira, tuambie wazee wakae pembeni, itafika hali watatuona tuwaheshimu kweli. Wazee wa Simba walisimama baada ya mechi ya Simba na Yanga. Ndio. Mechi ya Simba na Yanga haikuwa na madudu. Beba walicho kama ni hapo wazee wa Simba, stiki na walichosema. Kama waliongeza kitu chengine kwa wazo lao, hicho kinajisiwe, lakini mechi ilikuwa mbovu kweli na kulikuwa na tatizo. Wazee wa Yanga mnasimama, yani hivi mnakuja kweli mnaita press miongoni mwa hoja mnamlaumu Jemedari? Au usiwe ndazimu jamani huu. Mbona vitu vingine havivumiliki Jafeti? Baba zetu, wazee wetu wamelea mpira, wawe na heshima basi na mpira. Yaani wafike wakati waache watu wafanye vitu vyao. Jemedari Saidi hana haki ya kutoa maoni nchi hii. Mbona wapo hawa kina Nasiri Alfani eh? Mbona wana najisi? Nasiri Alfani alithubutu kusema kitu kwenye mpira sijawahi kukiona. Yaani malegend wawili katika mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, haijalishi kumetokea kitu gani. Alitoa 3% Simba kuwa bingwa, 70 naye akawapa Yanga. Huyu ni mtu wa mpira huyu. Mbona wazee wa Simba wakusimama kumwambia wewe unasema hivi? Hawako watu wanainajisi Simba wazi wazi. Mbona wazee wa Simba wakusimama? Wazee wa Yanga wawe na heshima. Jemedari Saidi katika mpira wa Tanzania ameucheza kwa mguu wake. Wazee wote waona, sijui kama kuna waliocheza mpira, mimi sijui kama wapo watajitokeza. Jemedari Saidi amekuwa kiongozi kipindi chote TFF katika mamlaka tofauti. Jemedari Saidi ni mchambuzi miongoni mwa watu wana haki ya kuwa wachambuzi nchi hii. Jemedari ni miongoni mwao. Sisemi wengine sio wachambuzi, ni waheshimu, wanafanya kazi kubwa. Ukitaka kujua ugumu wa kuchambua mpira, tafuta maiki na uchambue. Hata ni waheshimu watu, watoe maoni kulingana na wanachokiona. Hawa wazee waache, inawezekana wanataka kumloga, hawana chochote, kwa sababu ndio tabia zao. Sasa wamuache yule kijana, ana familia yake. Kama wanayo madudu kweli, na Jemedari Saidi anasema wanaumia nini, waache hawa madudu. Kwani kupangwa matokeo nchi hii Yanga wameanza jana? Mbona mara nyingi tu.
Lakini kwenye eneo hilo la Jemedari, John Raphael Bocco aliwahi kuwa kapteni kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports. Aliandika akasema idadi kubwa sasa hivi inaongezeka kwa upande wa wachambuzi, lakini si wachezaji. Ni rahisi kuuzungumza kuliko kuucheza. Sasa niambie hapo, wazee wenyewe wanaweza wakawa wapo kwenye eneo lipi, kwamba kuna watu wanauzungumza zaidi kama vile wanaweza kuucheza?
Kwanza bahati mbaya nikwambie, wale wazee hawajazungumza mpira. Umeelewa? Ili tustiki kwa John Raphael Bocco. Wazee hawakuzungumza mpira, hawakuja kuzungumza mpira. Walichokuja wazee ni kutoa lawama. Na miongoni mwa lawama zao wamemshutumu Jemedari. Nirudi kusema kama tutakosa adabu ya mpira nchi hii ni kuthubutu kumtukana Jemedari ambaye ameucheza mpira, amekuwa kiongozi TFF na ni mchambuzi. Ana ngazi ngapi? Mimi namuogopa Jemedari. Huwezi mimi kuniweka na Jemedari. Namuogopa kwanza nikueleze. Yaani Jemedari katika mpira, acha mimi nimheshimu. Nasema na hata wachambuzi wengine mimi nawaheshimu. Tunajua kuna wachambuzi wananajisi Simba, wanazungumza nje na mpira, lakini kwa sababu pia kuchambua si kazi rahisi, inawezekana wanateleza kama wanadamu. Kwa nini Jafeti? Hivi kila leo unasema haya, kesho unijie niseme, kesho kuna siku nitakosa cha kusema. Nikikosa nitatengeneza utumbo ambao unatengenezwa na baadhi ya wachambuzi kama wanadamu, ndio maana tunawasamehe. Sasa wazee wa Yanga Wamwache jemedari afanye kazi yake. Kama wao kweli wanajua jemedari ni tatizo, watafute na wachambuzi ambao ni tatizo kwa Simba, waseme na wachambuzi hawa ni tatizo kwa Simba. Usimchagulie mtu kutoa maoni. Kwani anachosema jemedari anatoa mfukoni? Hatoi mfukoni brother. Anachosema jemedari kinatokea katika mpira wetu. Kama Almas Kasongo amekiri kutaundwa tume, kwani mara ngapi tumeizungumzia hapa hii Singida? Mara ngapi? Ndio wanachokifanya Singida, hata wazee wa Singida wamemwambia mheshimiwa tuachie timu yetu. Nimemsikia mzee mmoja wa Singida anasema kwa hali hii sio utaratibu wa Singida. Che mpira ni mchezo wa fair kwa maana ya kubato mimi na wewe, kwa maana ya tukimaliza tusiwe na chuki. Lakini mpira ni mchezo hauna huruma. Wapi Singida mnapata kuwaonea huruma Yanga? Yaani mpira ni mchezo hauna huruma. Eti mechi na Yanga ndio uweke kikosi B uwe na huruma, mechi na JKT uweke kikosi cha kwanza. Hapa kwa watu wenye akili hatuhitaji tukuone ulitoa shilingi ngapi.
Na mimi leo maswali yangu nitakuwa nauliza kulingana na kile ambacho kilikuwa kikiandikwa kwenye mitandao ya kijamii kama sehemu ya kujibizana katika hoja. Nimemuona Farhan Kiam akitoa andiko la kuandika kuwa mashabiki wamelibeba kihisia na wachambuzi nao wamelibeba swala hilo kihisia, kwamba ni kanuni ipi ambayo haimruhusu mwalimu kufanya rotation ndani ya kikosi chake, na hiki ambacho mnazungumza hivi sasa kwamba ameweka kikosi B ili warahisishie Young Africans kupata matokeo.
Ngoja Jafeti nikwambie kitu kimoja, Waafrika ndo walipofeli muda mwingi. Ingekuwa wenzetu watu weupe walikuwa rahisi tu wanaenda kufanya jambo lao na linakuwa. Waafrika tunafeli hapa. Yaani tunadhani hili jambo liwe kosa ni lazima wazi lionekane kuwa kosa. Kuna vitu vinauashiria. Sasa ngoja tuwafundishe hawa kina Farhani na wengine wajue watu wenye maarifa wanatafuta na viashiria. Jafeti, mimi na wewe tunafahamiana. Sawa? Jamii inafahamu kuwa mimi na wewe tunafahamiana. Kesho mimi nakuwa hakimu mfawidhi mahakama ya Tanga. Jafeti ghafla analetewa, wewe ulikuwa barabarani unaendesha gari ukiwa umelewa. Jafeti, kitendo cha kukuona aliyeletwa ni Jafeti. Huhitaji kulipa rushwa. Yaani mahakama itatakiwa kutazama uhusiano wangu mimi na wewe, ndio unakwenda kuhukumu kwamba Sefu ni kweli alimhukumu Jafeti kisheria. Yaani urafiki wa Singida na Yanga, na Singida wamecheza big match wakiwa na timu yao ya kawaida, na urafiki huu unafahamika. Wanakuja kucheza big match nyingine wakipumzisha wachezaji bila sababu. Inatosha kuonyesha ni upangaji wa matokeo. Ni vitu vya kimaarifa. Hasa kama Farahani hataki vitu vya kimaarifa. Nimpe pole, ni mdogo wangu bado mdogo, nikimtazama kwenye video mimi nimemwacha mbali. Nimpe pole, maana yake kitaalamu mwalimu wangu alinifundisha sijui Kiingereza. Yeye anakuwa ni simple mind. Kwa hoja hii, sisemi vyote alivyovifanya, nieleweke, kuna watu si hawatuelewi. Yeye anakuwa simple mind.
Kama unamweka kwenye simple mind.
Kwa hoja hii sisemi wazo lake.
Kwa hii hoja Okay.
Kwa hoja hii anakuwa mwanadamu anajiweka kwenye sifa kila dakika kulingana na anavyotaka.
Sahihi.
Kwa sababu ukisikia ibilisi ni kiumbe ila ana sifa zake. Kuna muda unaweza ukavaa sifa ya mtume ukawa huko msikitini unakuwa mtume. Hata ukitoka ukatafuta sifa ya ibilisi, wewe mmoja tunabadilika, tunakuita ibilisi. Kwa Farahani, kwa hili hii alichokisema atakuwa ni simple mind. Hii inahitaji uelewa mpana kwenda kutunza soka la nchi yetu. Na wapelelezi wa hili wasitafute watu wanaolewa pombe. Inawezekana wakalipeleleza wamelewa. Unawakuta Yanga ana hatia na Singida yake. Hili ndio ulisema. Kwa sababu kuna vibweka vingi nyuma vimefanyika. Ukichukua vile vibweka ndio unawaadhibu Yanga kwenye kosa. Utakuwa umenielewa kaka? Nipo nilipo hapo. Alihitaji nguvu sana.
Yeye Hans Rafael alisema kama mwenendo ndio huu, hii ligi haina hadhi ya kuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika kama mwenendo ndo huu. Sasa nisaidie huo mwenendo ambao kautazama na kusema ndo huu, haifai kuwa ligi namba 4 barani.
Kwanza hii sio ligi namba 4. Kwanza sio ligi namba 4. Na watu walioamka kusema hii ligi namba 4 wanakomaa sana ni mashabiki wa Yanga. Sijajua wanakomalia nini, yani kwamba ikiwa namba 4 na wao wamo au la. Kwanza sio ligi namba 4. Kwa nini? Haki ya kusema ligi hii ni namba 4 ni haki ya CAF. Sijasikia. Mimi wewe kaitafute utaniletea. Mimi nimemaliza bando zangu. Sijasikia CAF akitamka kwa hii ligi ni namba 4. Sijasikia. Ila kuna kijarida kimoja saizi kimepewa nguvu. Jafeti, utanifahamu.
African Soccer Zone.
Hicho Nacho kinafanya kazi na wale sijui IFH nini. Kwanza sitaki hata ninukuu kichwani, nitakuwa nimeweka uchafu. Lile jarida lilikujaga na hoja moja, Tanzania likabezwa na likatukanwa. Saizi linafuatiliwa wakati Yanga wako bendi ya Sikinde na chechemea maisha magumu. Jarida lile lilikuja na hoja Simba ni ya 90 kwa ubora duniani, kama unakumbuka. Kituo kimoja cha Wasafi, nisifiche nikitaje wazi wazi kwa sababu sio dhambi, kilifanya mjadala wiki nzima. Eti ni kweli Simba inaweza kuwa ya 90? Yaani Simba imezidi hadi Sevilla. Kijarida kilinajisiwa kikaonekana hakifai. Kijarida kile kikaja kikasema Yanga ni ya pili kwa ubora Afrika. Kimebebwa na wanayanga wakakijaza nyumbani, na ndo kijarida kinafanya kazi kutaja ubora wa viwango kwa sasa vya Afrika na Tanzania. Kuhusu kile kijarida, Yanga ni ya tatu kwa ubora Afrika. Ndio kijarida kimesema hatuna ligi namba 4, hiyo moja. Lakini Hans Rafael ajue asivutwe tu na kitabia chake ambacho anacho. Sitaki kusema. Hawa wote ni ndugu zangu, mimi naona ni ndugu zangu katika tasnia. Walipo sijafika, pengine naweza kufika kesho. Wasivutwe na hivi vitabia, wawe wako neutral. Makosa mengi ya kimaamuzi ni makosa ya kidunia. Uwepo wa VAR Uingereza uliwahi kumpa Manchester City kuwa bingwa. Atuambie Hans Rafael hapo kukoje? Umenielewa? Na tunadhani watu walisema VAR inawabeba Manchester City. Sasa ipo, waamuzi wapo, wana viwango vikubwa, kuna makamera zaidi ya 100, lakini uwepo wa VAR uliifanya Manchester City kuwa bingwa. Hans Rafael asitudanganye, hakuna ligi ambayo haina changamoto. Tunachokisema, upangaji wa matokeo ni tatizo kubwa. Juventus aliwahi kushushwa daraja. Yesu alikuwa bado mdogo, lakini anasoma historia, anaona. Tatizo la kimaamuzi halijawahi kumshusha mtu daraja, ipo, anaadhibiwa mwamuzi. Tatizo la kimaamuzi liko kwenye ligi zote. Walizungumze katika ukweli, kwa sababu kama wanazungumza kwenye hoja ya tatizo la waamuzi, Yanga walinufaika na magoli ya mikono hapa katikati wakiwa wamefunga 5. Miongoni mwa magoli hayakujadiliwa. Lakini mtu anasema unajua Yanga hizi mbili hizi kapata kwa makosa, lakini kuna goli 3. Hapo inakuwa sawa. Ila penalty ya Simba ipi? Penalty ya ovyo? Ukae utuambie. Utakwenda kusema red card. Kaka, mnaita review ile una review ya tukio. Wewe Hans Rafael utuletee ili ionekane haikuwa kweli ni red card. Hawa watu waache haya mambo brother. Mimi sipo kwa sababu ya kulaumu. Mimi niseme bwana, wao wakiona wamekaa studio wanajua. Haina maana wanajua kuliko watu wote, si kweli. Wako watu wanajua kuliko wao. Wao wametunguliwa kuweko studio, basi walinde hizi ndimi ili hizi jamii nyingine zisianze kuwataki wao. Wanaheshima kwa sasa, ni brandi. Mimi nina uhakika Tanzania sasa, Farhani, Hans Rafael na wengine kitokea amedondoka pale, wala sio ngumu kumpeleka anapotakiwa kwenda. Ni issue ya kusimamisha gari, mkasema huyu nani? Hans Rafael Crown TV. Unapafahamu ofisi ilipo, mnapeleka. Sasa tofauti na sisi tunaweza kudondoka sehemu hatujulikani tunapatikana. Wa uheshimu mpira, Simba ilivyo, Simba ilivyo. Aya, yani watapoteza sana muda. Yani wakili tu kwamba wajamaa sio watu wazuri. Na hakuna atakayetoka salama kutoka hapa. Mwanzo wa mashindano ya kimataifa na mashindano mengine, kwa sababu ili tusinajisi mpira, Simba ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati inawakilisha Afrika kwenye kombe la CAF. Ndio timu pekee Afrika
Mashariki.
na Kati. Wale nani wamo pia?
Kina nani?
Sudani. Sisi wamo wale.
Wamo.
Wale wanatokea Mauritania, hawamo huku. Uwe na maarifa, wale wanatokea Mauritania. Afrika Mashariki na Kati, hii ni kitaalamu.
Au unachukua Al Hilal, si ndivyo?
Si ndio Al Hilal?
Wamo.
Wale wanatokea Mauritania.
Au wenyewe wapo Mauritania ndio.
Wapo wapi? Hatuwezi kuhesabu sisi mpaka vita ishe. Ni Simba pekee ndio timu inafanya uwakilishi kwa sasa. Yaani hii inaionyesha watu wasije kwenye comment, kwa sababu kuna watu kwenye comment wanatukana na kuangalia alikosea wapi. Wao kutukana waendelee, kwa sababu kadri wanaponitukana mimi ndio wananiongezea neema. Umeelewa vizuri eh? Ila Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ni Simba ndio imebaki, na tunasubiri draw na tutaleta makombe, na ndio timu pekee kwa Tanzania inacheza vikombe vitatu vikubwa ni Simba. Federation ya CRDB, ligi kuu ya NBC na kombe la Federation ya CAF, kombe la CAF. Makombe mangapi? Wenzetu waliobaki wanagombea mawili na wengine watamanuka muda sio mrefu, sababu kuna mechi kati ya Costa kombe moja tu, waje kuambia matawi yao yawasaidie point.
Seifu Mipapa kutoka Buguruni. Tumezungumza mengi, lakini yapo yanayokuja saa 11 jioni kwa siku ya hii leo Alhamisi.
Draw ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika itachezeshwa leo pale Qatar. Ahmed Ali tayari ameshakwenda akiongozana na Zubeda CEO wa klabu ya Simba Sports kwenda kushuhudia zoezi zima la uchezeshwaji wa draw ya CAF. Nasubiri kuona ni wapi hasa wekundu wa Msimbazi Simba wataangukia kwa hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali. Itawezekana kutimiza ndoto ambazo wanaziota wana Simba walio wengi hivi sasa. Kama ulivyomsikia Sefu, dhamira yao wana Simba ni kuliona kombe likitua hapa Tanzania, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acha tuone vile itakavyokuwa. Ni maamuzi ya dakika 90 katika kiwanja ndio yataamua nani hasa asalie au nani hasa afike katika malengo aliyokuwa akiyawaza. Mimi langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kutokea hapa sisi hatuna tena la ziada, tunaweka nukta na kufunga ukurasa. Wacha tuufungue baadaye ili tuone yaliyojili yanafurahisha au pengine yatakuwa yana vigugumizi kulingana na timu ambayo watakutana nayo. Sema asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.